Mheshimiwa Waziri wakati anaanza hotuba yake alianza kwa shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati tunaanza shughuli ya leo tulianza kwa dua. Na mimi naomba niongeze sauti yangu tena kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika mkutano huu muhimu wa wadau wa habari tunapoelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Katibu mkuu wakati anafanya kazi ya utambulisho alikuwa anatafuta hamasa kidogo. Alivyosema oye oye, kawaida makofi hayapigwi sana, ikabidi aseme awi awa. Lakini hakujua kuwa ukiwa kwenye mkutano wa wanahabari usitarajie makofi. Na kwa kweli watapigaje makofi? Mikono yao imeshika kalamu ama imeshika kamera. Kama utawafurahisha sana utaona wanatikisa vichwa, lakini usiamini kuwa wamekuelewa, kwa sababu wanaweza kutokea na chochote kile kwenye yale mengi uliyosema. Kwa sababu wewe kazi yako kusema, wao wanaamua kipi wampelekee mlaji wa mwisho katika mengi uliyoyasema. Kwa hiyo niungane na wengine kwa kweli kukupongeza sana sana Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi, kwanza kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na wadau wa habari katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na hili ni jambo zuri kwamba tunaufanya uchaguzi huu liwe tukio letu kwa pamoja, kwa sababu tunajua katika kipindi hiki habari na taarifa nyingi husambaa, na hizi ndizo huwafanya watu kuamua mchague nani. Mahali pengine wakati wa uchaguzi watu hugawanyika, watu huchukiana. Kuna mahali nilienda nikaambiwa wakati wa uchaguzi watu huacha kununua hata bidhaa kwenye duka la mtu wa chama fulani kwa sababu tu wanatofautiana mawazo. Katika kipindi kama hiki ni kawaida sana kumkuta baba na mtoto wake wanatofautiana mwelekeo na kuhasimiana kwa kipindi cha uchaguzi. Mkutano kama huu waleta kwa pamoja wadau, naamini lengo lake kubwa ni kwamba pamoja na kwamba tutatofautiana mawazo na mtazamo, basi tusalie na jambo moja, kuwa sisi ni Watanzania wenye nia ya kujenga amani ya nchi yetu na kuifanya istawi zaidi. Nimejulishwa kuwa mkutano huu unaakisi dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa serikali na sekta ya habari vinashiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa njia ya uwazi, uweledi na maadili. Hivyo kwangu mimi ni heshima kubwa sana kupata fursa hii ya kujumuika nanyi, wadau muhimu wa maendeleo ya taifa letu kupitia tasnia ya habari. Na kwa kweli niwashukuru sana wote mlioacha shughuli zenu mkaja kwenye mkutano huu. Hongereni sana na asanteni kwa kuja. Lakini pia kipekee tumie fursa hii kuwashukuru tena wadau wote mliojitokeza. Hii inaonyesha jinsi gani mlivyo najitoa kwa dhati kushiriki katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya taifa letu. Bila ninyi basi kuna mambo mengi yatakorogeka, lakini ninyi mkiweka kwa pamoja vichwa vyenu, fikra zenu, tutalisukuma hili taifa kuwa lenye umoja zaidi. Nataka niwaleteni salamu za viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Viongozi wetu hao wote wanawatakieni kila la heri katika mkutano huu na majukumu yenu, na wanatamani kuwa yale mtakayojadiliana basi yawe yenye manufaa kwetu sote kama Watanzania, lakini muhimu zaidi kuliweka taifa kwa pamoja. Washiriki, historia inatukumbusha kwamba tasnia ya habari imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi kabla na baada ya uhuru. Kabla ya uhuru magazeti yalikuwa machache yaliyokuwepo wakati ule. Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri. Tanganyika Standard na Uhuru yalitumika kupeleka habari kwa wananchi. Kwa upande wa taarifa kupitia redio Sauti ya Dar es Salaam, ambapo baadaye iliitwa Radio Tanzania Dar es Salaam RTD na sasa TBC, ndio ilikuwa chanzo kikuu cha mawasiliano kwenye nchi yetu. Vyombo hivi vya habari vilitumika kujenga umoja, Kujenga utaifa na kuimarisha harakati za kudai uhuru na baadaye kujenga nchi baada ya uhuru. Katika kipindi hiki tasnia ya habari haikuwa pana sana kama mnavyokumbuka. Ilikuwa ni yenye msimamo, ikiwa na michango madhubuti kwenye kujenga uelewa wa kisiasa na utaifa wa wananchi wetu. Baada ya uhuru, muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia kwa kweli vyombo vya habari kuwaunganisha Watanzania, kuleta umoja wa kitaifa ambao tunao hadi leo, na kwa kweli tunajivunia, tunasema Baba wa Taifa alituletea taifa linaloitwa Tanzania. Kutokana na mazingira wezeshi haya ya sekta hii ya habari, nchi yetu kwa sasa imekuwa na idadi kubwa zaidi ya vyombo vya habari ikilinganishwa na miaka iliyopita. Taarifa zinaonyesha hadi sasa Tanzania inajivunia kuwa na jumla ya magazeti 375, vituo vya redio 247 na vyombo vya habari mtandaoni 335, 55, blog 72 na vituo vya television 68. Vyombo hivi vimefanikiwa kuajiri idadi kubwa ya vijana na hivyo kuwa chanzo cha kutoa ajira kwa watu, huku wakitoa mchango mkubwa si tu kwenye sekta ya habari lakini kwenye sekta ya uchumi wa nchi yetu. Hatua hii kubwa ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu, si tu kwenye sekta ya habari lakini kwenye amani na utulivu wa nchi yetu. Washiriki, serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari. Mimi binafsi huwa napenda kuambia vyombo vya habari utavihitaji tu, umetaka utavihitaji, hukutaka utavihitaji. Ukivikimbia vyombo vya habari vitakufanya uvitafute. Kwa mfano, watakuuliza jambo fulani, ukikataa kuwajibu wataandika wajualo, utarudi kufafanua na utarudi kwao. Kwa kweli chombo cha habari ni kama maji. Ukikataa kuyanywa basi utayaoga. Ukikataa kuyaoga utayanawa. Na ukikataa vyote hivyo, siku ukizimia utamwagiwa ili uzinduke. Mtu yeyote anayedhani anaweza kufanya kazi bila chombo cha habari, kwa kweli anajifurahisha binafsi, wala kweli haiko ndani yake, kwa sababu wananchi wenyewe wanaviamini vyombo vya habari kuliko mtu mwingine yoyote. Ikiwa unataka kuaminika kwa jambo unaloliamini, na ikiwa unataka jambo lako liwafikie watu walio wengi, bila shaka hakuna muujiza mwingine zaidi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo muhimu hapa si kuvilaumu vyombo vya habari, bali ni kuvipatia taarifa muhimu ili vyombo hivyo vikupelekee habari hizo muhimu kwa watu, ili watu wakuamini, wafanyie kazi yale unayokusudia. Mtakumbuka serikali inajua umuhimu wa vyombo hivi, na ndio maana tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, ikiwa ni wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo ya kuvifungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa na kuvirejeshea leseni vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimemaliza adhabu zake, ili viendelee na majukumu ya kuhabarisha jamii. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini kuwa nchi hii ili tuijenge tunahitajiana wote. Vyombo vya habari kama nyenzo muhimu ya kuwafikia wananchi lazima viwe na uhuru wake na vifanye kazi yake kwa uhuru. Hii, ndugu zangu, inadhihirisha kuwa serikali inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan inapenda sana na inapenda kuheshimu na kuipa kipaumbele sekta ya habari nchini ili Watanzania waweze kupata habari zilizo sahihi. Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa habari na utangazaji nchini inatoa huduma bora kwa weledi na kwa kuzingatia maadili. Wito wangu, kama nilivyokutana na ninyi wakati wa mkutano wa TEF kule Dodoma, niliwajulisha kuwa ninyi waandishi wa habari mnao wajibu wa kuionea wivu taaluma yenu katika zama hizi ambazo habari zilizokuwa za kweli, chonganishi na chochezi zimekuwa bidhaa inayopendwa sana na watazamaji, wasikilizaji ama wasomaji. Ninyi zingatieni maadili ya kazi yenu, msukume ajenda ya kuzingatia weledi kwenye kazi yenu. Heshima ya tasnia hii imo mikononi mwenu ninyi kundi kubwa mliloko hapa. Lindeni kwa wivu mkubwa tasnia yenu. Ni kawaida mno leo kuwaona mtu yeyote ambaye ana taarifa tu anayoiamini yeye, na hivyo anataka kuwafanya kila mtu aiamini kupitia chombo cha habari. Tusipokuwa makini, tutaligawa taifa letu, tutagawanyika, tutarudi baadaye Kutafuta suluhu kwa gharama kubwa. Kama ambavyo mmeambiwa mahali pengine, chombo cha habari tu kimoja kiliweza kusababisha watu wakapigana, ama dini moja na dini nyingine zikainukiana. Haikuwa kitu kingine isipokuwa habari zilizopelekwa. Kwa namwambia katibu mkuu kwamba kuna tofauti gani kati ya habari na taarifa. Amenipa theory nyingi sana pale. Mimi nikamwambia moja tu. Habari ni ile ambayo imepita kwenye mchakato wa kiueledi, ina ukweli, imepimwa, imeangaliwa, imehaririwa na kadhalika. Lakini ni mpya. Yeye ameniambia news. Nikamwambia taarifa ni chochote ambacho mtu anakiamini au anakifahamu, anatamani wengine wakijue. Kina ukweli, hakina ukweli, basi analazimisha wengine wakijue. Sasa dunia tunayoishi iko hivyo. Lazima tukubali kuwa tunaishi kwenye dunia ambayo nguvu ya mhariri imepungua sana kwenye chombo cha habari. Nisimtoa mada, lakini nazungumza maoni yangu Mheshimiwa Waziri. Kuna watu ambao hawahitaji mhariri. Mhariri yeye anachokifikiri yeye, ana uwezo wa kuchukua ndoto aliyoota yeye akaiamini kuwa ni habari na akawaletea, na watu wakaiapia wakasema haki ya Mungu iko kwenye vyombo vya habari. Katika mazingira kama hayo mnafanya nini? Katika mazingira kama hayo, imani yangu ni kwamba mikutano kama hii ya kukutana na kukumbushana wajibu wetu, kwamba leo umefanya jambo hili, tuna miko yetu tuliyowekeana, na yule ambaye anafanya jambo ambalo liko kinyume na miko yetu, basi isiwe kazi yetu serikali kumnunia yule mtu, bali akute ninyi wenyewe wenye taaluma yenu mnaionea wivu na kuzuia mambo kama hayo kutokea. MCT waliwahi kuandika kijarida kimoja kinaitwa Regulate Yourself or Perish. Nadhani unakikumbuka. Mjiregulate wenyewe. Vinginevyo hapata kuwa na sababu ya mtu kwenda darasani akapate press card. Ya nini sasa? Kwa sababu kama kila mmoja ana uwezo wa kutoa taarifa na ikaaminika. Tunaishi kwenye dunia ambayo si Tanzania tu, kila mahali ambako habari za kupotosha zenye uchochezi, tena mahali pengine za kuvunjiana heshima miongoni mwa jamii. Unakuta mtu anaona raha ya kumfanya mtu mwingine asikitike kwa sababu tu ana account mahali fulani, akamdhalilisha kwa maneno ambayo hata hayapo na wala haoni shida. Mtu wa kutusaidia ni ninyi vyombo vya habari, kwamba vyombo vyenu, media outlets zenu, basi zisimamie weledi huo ili tuweze kuifanya jamii yetu kuwa na mshikamano zaidi. Tumeshuhudia maendeleo makubwa mno kwenye eneo hili, ushirikiano mzuri kati ya serikali na wadau wa habari. Ongezeko la vyombo vya habari si tu kiashiria kuwa serikali yetu inavipenda vyombo vya habari, lakini serikali yetu inapenda wananchi wapate habari. Mnafahamu kuwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kutekeleza kwa vitendo falsafa yake ya R4, yani maridhiano, ustahimilivu, mageuzi pamoja na ujenzi mpya wa taifa, sekta ya habari ndiyo inayohitajika sana kusukuma ajenda hizi kwenda kwa wananchi. Katika zama hizi ambazo kila jambo linahitaji kuwafikia wananchi, ninyi wanahabari msibaki nyuma. Na tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu, kutakuwa na watu watakuwa kwenye makundi mbalimbali. Ni kawaida mno kugawanyika wakati wa uchaguzi. Mwingine anaamini hiki na mwingine anaamini kile. Na hii ndio inatukamilisha ubinadamu wetu. Hatuwezi kufanana wote kwa kufikiri, kwa mtazamo. Mwingine ataamini barabara ni muhimu sasa, mwingine ataamini maji ni muhimu sasa, mwingine ataamini umeme ni muhimu sasa, mwingine ataamini elimu ni muhimu sasa. Lakini mwisho wa siku mmoja atashinda miongoni mwa wengi. Yeye aliyoshinda ajue kuwa ameshinda kwa kuwashawishi walio wengi kumpigia kura. Watakaofanya kazi hiyo ya kushape taifa letu liende wapi, si wanasiasa sisi, bali ni ninyi wanahabari. Nimefurahi mno Mheshimiwa Waziri, mmewaleta jeshi la polisi, law enforcers, wasimamizi wakubwa wa sheria nchini kwetu, ili wao pamoja na vyombo vya habari, basi wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huu, jamani, tumuombe Mungu na wao wakiwepo, mtusaidie na ninyi waandishi wa habari. Baada ya uchaguzi tubaki na taifa moja lenye ustahimilivu, kila mtu abaki kuwa na amani kwamba atatoka nyumbani kwake, ataenda kufanya biashara yake, atarudi na mkate kwa ajili ya watoto wake akiwa salama.
Mzazi aamini mtoto wake atatoka nyumbani, ataenda shuleni, atarudi nyumbani akiwa mzima na atakuja kumwonyesha homework aliyopewa shuleni. Yako mataifa mengine walishaacha kuzungumza habari hizo. Wanazungumza wapi wajifiche ili wawe salama kesho yake. Na nyenzo mojawapo inayotumika kwa ajili ya kuyagawa mataifa mengi ni uchaguzi. Sisi kupitia mkutano huu tuungane, tusukume ajenda ya uchaguzi iwe ya kutuleta kwa pamoja, kushindanisha mawazo na tuweze kuwa na taifa moja. Wajumbe washiriki, samahani, mnajua mwaka wa wajumbe. Na Mheshimiwa Kabudi amezungumza vizuri, ulimi hauna mfupa. Wakati anataka kutaja wilaya ya Ubungo akasema wilaya ya Ubunge. Ndio mjue mwaka huu ndio mambo yenyewe haya. Ninyi waandishi wa habari bwana, ni rahisi kuripoti wenzenu walioyafanya. Siku mkigombea ndio mtajua. Unaenda mahali unakuta mjumbe anakuambia wewe hamna tatizo. Ukitoka anakuja mwingine anamwambia na yeye hakuna tatizo. Anakuja watatu atakwambia hakuna tatizo. Baadaye unawauliza sasa mnamchagua nani? Wewe tuachie tu. Kwa hiyo ndugu washiriki, wakati naelekea mwisho wa hotuba yangu, najua mna mada nyingi mtakazozungumza leo. Nataka tu muelewe kuwa tafiti zetu zimeonyesha, na kwa kweli REPOA amefanya kazi nzuri sana mwaka 2022. Wanaonyesha kuwa vyombo vya habari ndio chanzo kikuu cha taarifa za kisiasa kwa wananchi, ambapo zaidi ya 76% ya wananchi wote hupata taarifa za kisiasa kupitia vipindi vya redio na televisheni. Kwa hiyo si mikutano ya hadhara, kwamba wananchi watajua mwanasiasa kasema nini, mkutano wa hadhara ni kidogo sana. 76% wala hata hawaendi kwenye vyombo vya kwenye mikutano hiyo ya hadhara. Wanawasubirini ninyi mchakato. Na hapa Mheshimiwa Waziri ndipo muhimu sana, kwa sababu kama kuna territory mtu anaitawala, mwandishi wa habari, ni kitu gani kimfikie mlaji? Si unaona hapa nimezungumza toka nimesimama hapa, kila mtu ataandika habari yake. Mwingine anaweza akaja kabisa akasema kwamba Biteko akiwa na tai alisema haya, tai na yenyewe kama sehemu ya habari. Kwa hiyo territory ambayo mwandishi wa habari anatawala ni kitu gani kimwendee mwananchi. Kwa hiyo mikutano ya hadhara itafanyika ndiyo, lakini sera za wagombea ili ziweze kueleweka zinawategemeeni ninyi. Na ndio maana natamani mkutano huu uwe productive kwa ajili ya kupeleka mawazo ya wale wanaotaka kuongoza nchi yetu, basi kupitia ninyi mwafikishie wananchi. Vyombo vya habari hutoa majukwaa ya mijadala mbalimbali ya kisera, kisiasa na ambayo huwasaidia wapiga kura kufanya maamuzi sahihi kwa kusikiliza sera na ajenda za wagombea. Sekta ya habari huchangia zaidi kukuza uwazi, uwajibikaji, ufuatiliaji na mwenendo wa uchaguzi kwa kuripoti matukio mbalimbali yaliyojitokeza kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Ninyi wanahabari mna kazi ya kuchunguza, investigative journalism, na kuripoti ukiukwaji wa sheria, matumizi mabaya ya rasilimali za umma na changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri uadilifu wa uchaguzi wenyewe. Vyombo vya habari vile vile vina jukumu la kuhamasisha ushiriki wa makundi mbalimbali ya wananchi kwa jamii, yakiwemo wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na makundi mengine katika mazingira na makundi yanayoishi katika mazingira magumu ili yaweze kushiriki kwenye uchaguzi. Vipindi vya maalum, makala zenye malengo jumuishi kwenye sekta hii ya habari huongeza ushiriki wa wananchi kwenye kufanya maamuzi ya kisiasa. Ndio maana makampuni makubwa kama mnavyofahamu hutumia fedha nyingi sana kuandaa matangazo ya biashara ambayo kwa kweli huyapeleka kwenye vyombo vya habari ili yaweze kujulikana. Kwa mfano, yako makampuni ambayo hutumia zaidi ya 40% ya mapato yake kwa ajili ya kupeleka bidhaa zao kwenye vyombo vya habari ili walaji waweze kuziamini. Utakuta kuna mtu duka lake anasema unatafuta bidhaa fulani, nenda mahali fulani, bei che. Ukifika bei ni ile ile, ila kwa sababu amesema na chombo cha habari watu wanakwenda wakiamini kweli kuna bei che. Hiyo ndio nguvu ya chombo cha habari. Katika mazingira ya sasa, ndugu washiriki, ambapo matumizi ya teknolojia na mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu kubwa sana, tena ambayo udhibiti wake ni kidogo, Jamii yetu inayo kazi ya kupambana na taarifa potofu kuhakikisha kuwa jamii inapata taarifa ambazo ni sahihi za kidijitali. Jukumu hili litasaidia kuiokoa jamii yetu na Watanzania ambao zaidi ya 76% kama nilivyosema wanapata taarifa kutokana na mitandao mbalimbali. Uwepo wa taarifa zisizokuwa sahihi husababisha taharuki, kuvuruga amani, kuathiri mshikamano wa taifa. Na kwa hiyo waandishi wa habari ninyi mnapaswa kuwa makini kutumia weledi wenu kuhakikisha kuwa taarifa mnazochapisha, kuzirusha, basi ziwe na ukweli ambazo athari yake kwa jamii isiwe hasi ya kuwagawanya jamii. Sekta ya habari ni nyenzo muhimu sana kulinda na kudumisha amani katika kipindi chote cha uchaguzi. Na kwa kweli tuwaombe muendelee kutumia lugha za staha, kuepuka uchochezi, kuripoti kwa usawa bila upendeleo. Vyombo vya habari huchangia katika kudumisha utulivu wa taifa pale ambapo vinatumika vizuri. Mwasikilize kila mtu. Akitokea mmoja anampongeza huyu, mheshimu maoni yake. Akitokea mwingine anamponda huyu, yaheshimu maoni yake. Lakini ikitokea mmoja akampongeza huyu, huyu aliyepongeza akatukanwa, ila huyu akitokea akamtukana huyo, anapongezwa kwa kutukana, nalo si sawa kwenye jamii yetu. Tuheshimiane, kila mtu aheshimu mawazo yake na aheshimiwe, na ninyi vyombo vya habari mtoe fursa sawa kwa wote. Sasa kwa sababu hiyo nikubalie, kabla sijafanya kazi hizi mbili, basi nitoe tu na mimi yafuatayo kwa vyombo vya habari pamoja na wizara husika inayowaleeni ninyi. Jambo la kwanza, ni vyema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Naomba nirudie hilo kwamba ni vyema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Kutofautiana kimaoni si uhalifu. Mtu kuwaza hivi kinyume na unavyowaza wewe si dhambi. Dhambi ni kuamini kuwa unachoamini wewe ndio sahihi tu na wanachoamini wenzio sio sahihi, na kwamba anayeamini kinyume na wewe basi huyo zawadi yake ni matusi na kudhalilishwa. Hilo si sawa. Tuheshimiane tu. Anayeamini kuwa Yanga ni timu bora mwache amini hivyo, na yule anayeamini Simba ni timu bora mwache amini hivyo. Muhimu wote tunaamini katika soka. La pili, katika kipindi hiki cha uchaguzi, waandishi wa habari mnapaswa kuwa zaidi ya waandishi wa habari. Mnapaswa kuwa walezi wa habari zinazokwenda kwa watu. Mjue kuwa katika habari hizo taifa letu litabaki aidha moja ama limegawanyika. Tatu, mnatakiwa kuwa walinzi wa kweli, wajenzi wa amani na wachochezi, huku mkiwabaini na kuwawajibisha ninyi kwa ninyi bila kusubiri vyombo vya dola. Ni wajibu wenu vile kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinabaki kuwa kioo safi cha jamii kisicho na doa la uzushi, chuki wala upendeleo. Kazi hii ni yenu waandishi wa habari, na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa waandishi wa habari katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, moja, wanabaki salama wao pamoja na mali zao. Serikali tutaendelea kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Tungetamani kuona kila mwandishi wa habari aliye na kalamu yake anaenda uwandani, anarudi nyumbani kwake akiwa na kamera iliyo salama na kalamu yake haijapotea, notebook yake haijachanwa. Tungetamani kumuona kila mwandishi wa habari anarudi nyumbani akiwa salama. Hiyo kazi kupitia vyombo vyetu na jeshi la polisi liko hapa, tutaifanya kwa nguvu zetu zote ili mfanye kazi yenu katika mazingira yaliyo huru. Tutahakikisha kuwa mnakuwa na mazingira salama, huru na rafiki wakati wote mkitekeleza majukumu yenu. Muwe na amani kuwa jeshi la polisi linaendeshwa kwa weledi na mfanye kazi yenu kwa uhuru huku mkiwa mnajua mko salama chini ya jeshi letu la polisi. Mwisho, niwapongeze sana Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya ya kuandaa uchaguzi huu wa mwaka 2025. Wito wangu kwa waandishi wa habari, kama mna jambo lolote mnalotaka kujua, tume yetu huru ya uchaguzi ipo, ioneni, na tulifanya marekebisho ya sheria ili iwe huru, isingiliwe na mtu. Ifateni mkapate taarifa badala ya kusubiri taarifa kutoka kwa watu wenye maoni yao dhidi ya tume hiyo.
Matarajio yetu kuwa tume itaendelea kushirikiana ninyi vyombo vya habari kwa karibu sana, kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi kuhusu taratibu zote za uchaguzi na wito wa kujitokeza wakati wa mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura na mwisho wakati wa kutangaza washindi. Ushirikiano huu utakuwa nguzo muhimu sana ya kuimarisha imani ya wananchi kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais angependa kuona mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu unakuwa shwari, wa amani na ambao integrity yake mtaiona toka kwenye mchakato huu itakuwa ya haki kabisa kwa kila mtu atakayeshiriki. Sasa kwa sababu mmenipa kazi ya kufungua mkutano huu, niseme kwamba nimefurahi mno leo kuja kushiriki pamoja na ninyi. Nimefurahi sana. Nimepata bahati ya kuja kukutana kwenye mkutano ambao una mchanganyiko mzuri sana. Waandishi wa habari, wale wanaotoa habari kwa wananchi na wale wanaowalinda raia na mali zao. Sasa mwaka huu jamani, kazi yenu ni moja kubwa sana, kwamba kila mtu apate haki ya kusikilizwa, mawazo yasikilizwe. Hata mtu kama anasema jambo ambalo wewe hulipendi, katika hilo moja kuna kizuri kidogo, chukua hicho, jifunze. Tuvumiliane. Uchaguzi ni mchakato tena wa muda mfupi sana. Baada ya Oktoba hatutazungumza uchaguzi, kutakuwa na serikali ambayo ina wajibu wa kutekeleza mambo iliyoahidi wakati wa kampeni. Basi tukio hili la uchaguzi la muda mfupi lifanyike kwa amani, na ninyi wenyewe ndio mtakuwa mawakala wa kwanza wa kuhimiza amani wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo mengi, na kwa sababu najua mna kiu ya kusikiliza mada kutoka kwa wasemaji, basi sije nikajikuta naomba kura, kwa sababu mwaka huu na wenyewe haueleweki. Niwatakieni mkutano mwema, muwasikilize sana watoa mada, ulizeni maswali yote mnayofikiri mnahitaji kujua, na hapa una uhuru wa kuuliza chochote. Nimemuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba kwenye mkutano huu si kila mtu hata hojiwa kwa lile alilouliza, akasema ndio. Kwa hiyo uliza lolote hata kama ni la kuudhi, lakini uliza kwa ajili ya kupata uelewa. Niwatakie kila la heri watoa mada wote, mjue kuwa mnatoa mada kwa watu ambao kwa kweli wanafahamu yale mnayowaambia kwa asilimia fulani, lakini kukumbushana tu. Na uchaguzi jamani, Profesa Kabudi nilikuwa namwambia mambo niliambiwa na mtu, mambo ambayo hupaswi kuyapuuza kabisa kwenye maisha yako. La kwanza, mtihani. Hata kama uliona marking scheme, kajiandae usome kwa bidii. Ya Mungu mengi, si ndio jamani? La pili bwana, uchaguzi. Hata kama wajumbe wamekuhakikishia, endelea kuwafuata mpaka wakwambie mbona tumesha kuhakikishia, kusema sawa, nimekuja tu kukuona. Na mengine mawili nitayasema siku nyingine. Basi nitamke kuwa mkutano huu wa wadau wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nimeufungua rasmi na niko tayari kuzindua mfumo wa kidijitali wa usajili wa wanahabari. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Makofi mengi sana.